Karibu mzee wa Laston, karibu sana mzee wa Laston.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu amependa tuwe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatumia Kiswahili manake tu Waswahili. Hatuwezi kutumia kizee manake ni wachonyi, hapana. Wengine hatutaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa yale Mungu ambayo ananifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Ninayoyajua ni kwamba mimi ningekuwa mtu wa shida na mashaka. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu siku baada ya siku hunipatia njia ya kupitia na kuona mwelekeo ulio mwema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu. Watoto wangu wako nje na kila mtu yuko na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi wamezoea kupiga simu kwangu. Haleluya. Huwa naongea nao, mmoja akikosa leo, kesho atapiga, kwa sababu wamezoea. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshukuru, ni Jumapili ya wazee. Lakini kuna kifungu kimoja ambacho nimekisikia kikiongelewa, ninataka kirudiwe tukisikie sote. Na hiki kifungu ni pale mama Ngumbaru amesoma. Yule mama amesoma yuko. Nisome ule mstari wa 17. Haleluya. Mngekuwa mmempatia microphone, hamjampatia. Sikiza vizuri huo mstari. Huo si wangu, nimeusikia hata mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Tasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 10 mstari wa 17. Kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia yale maneno? Anaogofya, hachukui rushwa, hapendelei ngonyo peke yake, hata wewe anakujua huko. Haleluya. Lakini wewe mwenyewe ndiwe unayejitoa na kusema ya kwamba anapendelewa. Haleluya. Ni mtu mzuri sana yule anayependelewa na Mungu, asiyependelewa na wanadamu. Haleluya. Maana akiwa na Mungu ndani yake hakuna lisilowezekana kwake. Haleluya. Lakini anasema hana upendeleo wa kupendelea mtu mwingine. Haleluya. Na usimtafute kwa kutumia rushwa, maana hana rushwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa tuende kwa maandiko na ninene kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tusome katika kitabu cha Yoshua. Yoshua 1:1. Yoshua 1:1.
Yoshua 1:1.
Na wewe unaambiwa simu yako ina kelele, tulia.
Kitabu ni cha Yoshua
1:1-16.
1:1 hadi 16. Nasoma habari hizi katika jina la Yesu. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, Wewe na watu hawa wote mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili la mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, na kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyomkuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila utendalo. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote niliyoyaandika humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila utendalo. Ndipo Yoshua akawaamuru maakida na watu wakisema, piteni katikati ya matuo mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula na kwa maana baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordani ili kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu mpate kuimiliki. Tena Yoshua akawaambia Warubeni na Wagadi na hao wa nusu ya kabila ya Manase akisema, likumbukeni neno hili nililomwamuru Musa mtumishi wa Bwana akisema, Bwana Mungu wenu anawapa ninyi raha, naye atawapa nchi hii.
Yes.
Wake zenu.
Amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepita sana. Tuombe.
Bwana Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu ambao umetuwezesha Mtakatifu kuketi kulisikia neno lako. Basi ongea na mioyo yetu, maana tuko hapa tunasikiza. Bwana Mungu, mtumie mtumishi wako sawa na utakavyo. Tie uhodari na ujasiri na hekima, ili yote atakayotoka katika kinywa chake ikawe ya manufaa katika mioyo yetu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.